Single mama mmoja alifika hospitalini ili ampatie mwanaye chanjo, ila hakujua kama hiyo siku mtoto angepata baba mpya. Sasa katika eneo la kusubiri, ghafla yumbo likamshika la alivumia, akashindwa na kujikuta anapiga kelele. Wakati huo kuna huyu mwamba anaitwa Navi na mtoto wa tajiri mkubwa sana hapo nchini, naye alikuwa amekuja na mambo yake. Bidada akaangalia wa kumwachia mtoto, akakakosa. Akaamua kumpatia mshaikaji mtoto. Kisha yeye akakimbilia chooni. Sasa Navi kaachiwa mtoto, anamshangaa. Sasa akaanza kuomba msaada. Nesi mmoja akaja, akajua labda Navi na mtoto wake yule. Navi ikabidi amchukue yule mtoto na kumpeleka kwenye chanjo. Akafaka kwenye chumba cha daktari. Alipoona tu sindano, moyo wa ubaba ukamjia. Ghafla ile dokta anataka kumchoma mtoto. Navi akamzuia na kumwambia dokta kwamba mtoto hapaswi kuhisi maumivu. Lakini manesi wakaingilia kati. Baada ya chanjo, Navi akamrudishia mama mtoto wake. Macho yao yakakutana na kuhisi kitu moyoni mwao. Kisha wakaagana. Sasa baadaye Navi yuko kwenye gara, akakutana na yule single maza, anamtembeza mtoto juani. Akamhurumia na kuamua kumpatia lift. Sasa wakati wako kwenye gari, mwamba kafunga vioo ndani iyak tu. Ghafla mtoto akaharibu hali ya hewa, harufu ikaenea gari. Wacha Navi azibe pua. Ikabidi afungue vioo. Bidada akamwambia Navi kwamba avumilie tu, afunge vioo kwa sababu mtoto anaweza kupata mafua kwa sababu ya vumbi nje. Kweli Navi ikabidi afunge vioo, avumilie. Atafanyaje sasa? Na akawaingiza mwenyewe. Kweli akawafikisha kwao na kuwashusha. Lakini Navi akaomba sana asije kukutana nao tena. Sasa mwamba, kumbuka, anasimamia mali za baba yake. Akaamua kwenda jimu angalau kujaza kifua, lakini akashindwa kunyanyua chuma. Kumbe kwenye hii jimu yule single maza ndipo anapofanya kazi ya usafi ili apate chochote kumhudumia mwanaye. Akamuona bana. Navi akaja na kumsaidia kuitua ile chuma na kumweleza namna sahihi ya kufanya mazoezi. Lakini kwa Navi akachukua kama adharau kwa hadira. Kwa kuwa jimu pia na yao, akaamua kumfukuza kazi Single Maza. Bas, Single Maza akaenda zake kuanza kazi mpya kwenye uwanja wa gofi, bila kujua kwamba kila kosa moja analofanya linamfanya awe karibu na Navi. Unajua, Mungu akikupangia kitu huwezi kwepa. Sasa akiwa anaongea na simu, akachukua mpira na kurusha nyuma. Ule mpira ukaenda na kumpiga Navi. Kumbe alikuja kukagua uwanja wa baba yake. Akamfata Single Maza kwa hasira, ila hakumjua Single Maza. Alipomuona Navi akajificha na kutaka kutoroka, lakini akadakwa Navi. Akamvua kofia na kugundua kuwa na yule Single Maza aliyemfukuza jimu. Bidada akasema yeye anapambana kwa ajili ya mtoto wake. Navi alifikiria sana, lakini akakosa majibu. Kesho yake Navi akashangaa kumuona tena yule Single Maza. Cha ajabu, Single Maza akamsalimia Navi kwa heshima. Kumbe bana Single Maza amepata kazi kwa mama yake mkubwa na Navi kama msaidizi ya sekreta. Baadaye mwamba Navi akamsindikiza Single Maza kumpeleka kwake kwa sababu aliambiwa. Sasa wakiwa kwenye gari, akamfungulia mkanda wa gari ili ashuke. Wakati anafungua, mara midomo yako ikakutana ya kiss la nguvu. Navi akashtuka na kurudi nyuma na kusema ilikuwa ni makosa. Lakini kwa Single Maza hakushtuka. Akasema asante kwa kunisindikiza nyumbani na pia kwa kuitikia busu dogo. Navi yeye alikasirika na kurudi home. Kafika geto, akachukua mswaki ili apige kila akikumbuka. Lile busu linamtia hasira, ndo maana anataka kupiga mswaki. Asubuhi Navi anatoka nje, anamkuta Boe Single Maza akisafisha gari lake. Lakini Navi alipita bila kusema kitu. Hadi Single Maza akashangaa. Navi akaenda chap kwenye lift. Ile anapanda tu, Single Mama Boy anatokea. Navi akajitahidi kufunga mlango haraka, lakini akamwahi na kuingia ndani. Alimpomkaribia, Navi akajibana kwenye kona. Kama mtoto Boy alijua tu kwamba mwamba amekadilika, kisa lile busu la jana usiku. Boy akamwambia Navi, sahau kila kitu, haikuwa makusudi.
Wakakubaliana kuwa hakuna kitu kilichotokea jana. Baadaye Navi anapata taarifa kwamba Boy anapigana na bosi wake ambaye kwa Navi na dada yake. Navi alikuja lakini akastaa kwenda kuamua ugomvi. Lakini akakumbuka dada yake alivyomkorofu, akaenda na kuwaamulia. Baadaye Navi akamuita Boy na kuanza kumuuliza kwana anagombana na bosi wake. Wakati anamgombeza, ghafla Boy akaanza kutoka damu puani. Navi akamwambia Boy akazifuta na mkono. Ila Navi akamsogolea na kuzifuta zile damu na leso yake wakati anamfuta mara. Wakaanza kutazamana kwa hisia za kimapenzi. Huku maisha ya Boy yakaanza kuwa magumu. Baada ya kugombana na bosi wake, akawa anamfanyisha kazi kupita kiasi. Hadi akawa anarudi usiku. Wakati yuko njiani akakutana na Navi. Navi alitaka kumpita lakini akasimamisha gari. Boy alikuwa akitembea peku kwa uchovu hadi akaumia. Navi akavua viatu vyake na kumpatia Boy. Boy kwa madeko lakini akakubali. Wakati Navi anamfunga kamba, Boy akavuta mguu. Navi akaanguka. Bas, kuanzia hapo wakaanza kuzoeana.
Baadaye Boy anapigiwa simu na boss wake akiwa nyumba kwamba arudi ofisini muda wa ziada, kuna kazi anatakiwa kufanya. Bas Boy akaja na mtoto wake hadi ofisini. Navi aliliona hilo akamsongelea na kuanza kumsaidia kazi zake ili awa kurudi nyumbani huku akipiga stori. Sasa mamake Navi aliona huo ukaribu wa mwanane na Boy yule singomaza, akaamua kutega mtego. Wakati Boy anatoka akafungua mlango, mara alamu ikalia kama vile kuna tatzo mama yake. Akawapigia simu walinzi kuwa kuna vitu vimeibiwa, huenda kuna mwizi ndani. Bas usalama ukamfikia Boy na kumuuliza ameshika nini. Boy akawaambia ni mchoro wa picha aliyopewa na mama yake. Navi apeleke mahali, huku kwa Navi ofisini anagundua Boy amesahau mkoba na simu, akachukue ili ampelekee. Wakati yuko njiani anaona gari la polisi. Akawa haraka na kwenda kumsaidia Boy. Boy hakuamini. Wakati wako kwenye gari wote wakawa kimya. Navi anamtilia shaka Boy kwamba yawezekana ameiba kweli, lakini Boy anasema hakuiba chochote. Lakini Nav alikuwa kimya. Boy akaona ashuke kwenye gari, Nav akasema na kuamini. Hakuna mama ambaye anaweza kumbeba mwanae bigan na kuiba. Hakuna mama anefanya hivyo. Machozi yalimtoka. Boy hakuamini kusikia hivyo, pamoja na magumu aliyokuwa anapitia leo, anapata mtu mmoja wa kumtetea. Nav akamchua mtoto ili Boy aliyamalize uchungu moyoni. Akamwambia mtoto, usijali, amama anasafisha moyo. Wakati wanarudi kwenye gari, mtoto tena akajisaidia Nav, akauliza, akaambiwa mtoto anataji kumbadilisha nepi. Kesho yake ofisini Boy akamshukuru sana Navi kwa yote aliyofanyia. Akamwambia ipo siku atalipa. Baadaye Nav anakutana na mchumba wake wa zaman akiwa na mpenzi wake. Wamekuja kwenye hoteli yao. Ex anamwambia Navi maneno ya kumdhihaki. Maneno yalimuuma sana. Akaamua kusema naye kwamba ana mchumba na akawaalika kwenye chakuka cha jioni. Sasa Nav akaja kwa Boy akamwomba awe mchumba wake ili amwabishe ex wake. Boy akakubali. Bas Boy akaenda kupambwa. Hasa akapendeza sana alipotoka. Nav alishangaa, yan Boy alikuwa pisi mbichi ya F2. Bas wakatoka wakiwa njiani, Nav akamwambia Boy asije akajibu swali. Akiulizawa atajibu yeye. Akatoa na pete nzuri akamvalisha Boy. Kumbukeni ni maigizo tu kumuumiza ex wake. Bas wakaingia wakiwa wameshikana. Pale ex hakuamini kwamba Nav kweli alikuwa na mtu mpenzi wa ex yake. Nav akampongeza Boy kwa urembo, ad ex akaona wivu. Bas ex akaanza kujitamba kwamba bidadan maskin kuliko yeye. Af muda mrefu anaenda kuoana na alimpata mtu wake mara tu ya kuanchana. Na Navi ex akaanza kumdhihaki Boy kwamba hawezi kuolewa na tajiri, bora aanchane naye tu. Nav alipatwa na hasira, lakini mara ghafla Boy alijisikia kichef chef, kama vile anataka kutapika. Nav akashangaa na kumtoa pale, huku kwa ex akashtuka kumwona Boy akajua kabisa ile ni mimba. Huku Nav kamtoa nje, Boy anamuuliza nani kile amefanya. Boy anamwambia ilikuwa lazima nifanye vile, kumshanda yule mwanamke. Nav akaelewa ile.
Alibaki anamwangalia Boy kwa macho fulani ya kimapenzi. Anajiuliza amwambie au asimwambie. Hivi kweli Nav atafanikiwa kumwambia ukweli Boy anampenda? Na je, anafanikiwa kumwoa?